Tunazungumzia usiku wa leo,
And the thing that we are going to speak about tonight, we are speaking about faith.
tunazungumzia imani. Imani, kazi ya imani,
Faith. The works of faith.
kazi ya imani,
The works of faith.
kazi ya imani.
The works of faith.
Panga ina kazi yake,
A sword has its work.
kisu kina kazi yake, misumari ina kazi yake, wembe ina kazi yake,
A knife has its work. The nails have its work. A razor blade has its work.
chupa ina kazi yake,
Bottles have its work.
baiskeli ina kazi yake,
The bicycle have its work.
kiti kina kazi yake, meza ina kazi yake,
A chair has its work. The tables have its work.
mabati yana kazi yake, karatasi ina kazi yake, imani ina kazi yake,
The iron sheets have its work. The papers have its work. And also faith has its own work.
shoka lina kazi yake,
As an axe has its work.
slasha ina kazi yake,
A slasher has its work.
na imani ina kazi yake.
And also faith, it has its work.
Kazi ya imani.
The works of faith.
Tunapoongea kuhusu imani
When we are speaking about faith, in the introduction part, what is faith?
kwenye utangulizi, imani ni nini? Imani ni matokeo ya kesho, matokeo ya kesho yako.
Faith is the results of your tomorrow. The results of your tomorrow.
Imani ni matokeo ya kesho yako.
Faith is a result and the results of your tomorrow.
Kesho yako iwe nzuri
For your tomorrow to be good, it will be depend on your today's faith.
itategemea imani yako ya leo. Vile utaishi kesho basi ni matokeo
The way you will live tomorrow. Yes, it is about the results.
ya imani.
The results of faith.
Imani ni matokeo ya kesho.
The results of faith.
Mafanikio yako ya kesho yatategemea na imani ya leo.
Your prosperity, your prosperity of tomorrow. It depends with the faith you have today.
Ukiamini vizuri utapata mazuri, ukiamini vibaya utapata mabaya.
If you believe it correctly, yes, you will get the good things. If you believe it good, you will get bad things.
Imani ni nini?
What is faith?
Imani ni matarajio ya kesho yako, vile utakapopokea
Faith is expectation of your tomorrow. How you're going to receive the expectations.
matarajio yako ya maisha yako, matarajio ya maombi, matarajio ya biashara, matarajio ya familia, matarajio ya masomo yako, masomo ya mwanao, matarajio ya imani ya leo ndiyo yataleta matokeo mazuri.
The expectations of your life, the expectations of the prayers, the expectation of your business, the expectation of your family, the expectation of your education, the education of your children, expectation of your faith that you have today. That is what is going to bring the good results.
Sema amina.
Shout amen.
Imani ni matumaini ya kesho.
Faith, it is hope of tomorrow.
Imani ni tumaini la kesho.
Faith, it is the hope of tomorrow.
Vile unaishi kesho, tumaini lako la kesho itategemea na imani yako ya leo.
How you living tomorrow, your hope of tomorrow, it will be depend with the faith you have today.
Maana Mungu wa mbinguni tabia yake ni moja, hafanyi wakati umeamini, hafanyi ndio uamini, anafanya kabla hujaamini.
Because the Lord of heavens, his nature is one. He does not do it so that you believe. He does it before you believe it.
Hafanyi ndio uamini,
He does not do it so that you believe.
yaani hafanyi ndio uamini.
He does not do something so that you believe.
Mungu hafanyi ndio uamini.
Our God does not do something so that you believe.
Unaamini kwanza ndio Mungu afanye.
You believe first, and that's when the Lord does it.
Yaani unaamini kwanza ndio Mungu afanye.
You believe first, and the Lord does something.
Unaamini kwanza.
You believe first.
Hujaombewa,
You have not been prayed for.
hujapata kazi, lakini unaamini ya kwamba nitapona.
You've not get employed, but you believe that I will be healed.
Hujapata kazi, lakini unaamini nimepata kazi.
You've not been employed, but you believe I have found a job.
Yaani ni kama uko nayo lakini hauna kazi.
It is as if you have it, but you don't have employment.
Unaamini.
You believe.
Yaani wewe una kesi kotini, unaamini umeshinda, unaamini utashinda,
You have a case in the court. You believe you've overcome it. You believe you will overcome it.
na kesi haijaisha,
And the case is not yet over.
na umepigwa maswali mazito kwa kesi iliyopita.
And yes, there were so many hard questions that were asked before.
Uliposimama kizimbani, yale maswali uliulizwa, ulisikia kajasho kanatoka, lakini pamoja na jasho unaamini ya kwamba utashinda.
When you stood at the court, the questions that were asked before you, you were sweating a lot. But with the sweat, you believe that you will win the case.
Maana tabia moja ya imani haijui kushindwa.
Because one habit of faith, it does not know defeat.
Imani haijui kushindwa.
Faith does not know defeat.
Imani haijui kukata tamaa.
Faith does not know to lose hope.
Imani haijui kuchoka.
Faith does not know being tired.
Imani haikatagi tamaa.
Faith does not lose hope.
Na mahali penye imani
And where there is faith, Victory is guaranteed.
Ushindi ni lazima. Kwa hivyo naomba tufahamu ya kwamba imani si ujasiri.
So I want us to understand that faith is not courageous.
Kuna watu wanakosea.
There are people who are getting it wrong.
Watu wanakosea.
People are getting it wrong.
Yaani ni wajasiri sana.
They are very courageous, thinking that is faith.
Wanadhani ndio imani. Hapana.
No.
Imani ni zaidi ya ujasiri.
Faith is more than courageousness.
Vitu vile ujasiri unashindwa kufanya,
The thing that courageousness cannot do, faith will not be able not to do it.
imani huwezi shindwa. Kuna watu wanakosea, wanadhani
There are people who are getting it wrong, thinking that
imani ni ukakamavu.
faith is their courageousness.
Hapana, imani si ukakamavu.
No. Faith is not being courageous.
Imani ni tumaini la kesho.
Faith is the hope of tomorrow.
Imani ni matarajio ya kesho.
Faith is the expectation of tomorrow.
Imani ni uhakika wa kesho yako, ya kwamba kwa imani leo sijajenga, lakini mwakani 2026 nitakuwa na nyumba.
Faith is the assurance of your tomorrow. That by faith, today I have not built a house, but a year, in 2026, I will have a house.
Na hauna pesa, hauna plot, hauna shamba, lakini unaamini.
And you don't have a house. You don't have money. You don't have a plot. You don't have a land to build a house. But you believe.
Maana tabia moja imani inaweza umba vitu.
Because one habit of faith, it can create things.
Imani inaumba.
Faith creates things.
Imani inaumba vitu visivyokuweko na vinakuweko.
Faith creates things. Things that do not exist, and they exist.
Imani tabia nyingine, imani
Another habit of faith, faith forces things.
inalazimisha mambo yasiyowezekana yanawezekana.
It forces things, things that are unable to be able.
Sema amina.
Shout amen.
Sema Baba, nisaidie katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Declare, Father, help me in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus of Nazareth.
Nisaidie, nisaidie kuwa na imani katika jina la Yesu.
Help me, Lord. Help me to have faith in the name of Jesus.
Kwa hivyo naomba kwa utangulizi tuanze na kitabu
And so let me just say, by introduction,
cha Habakuku.
let us start with the book of Habakkuk.
Habakuku mlango wa 2 mstari wake wa 4.
Habakkuk chapter 2 verse 4.
Yes, tusome.
Tazama, roho yake aivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki.
Sauti yako iko chini sana mtumishi unayesoma maandiko.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake.
Tazama roho yake hujivuna,
See, the enemy is puffed up.
haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani.
His desires are not upright. But by the just shall live by faith.
Hey, asante Roho Mtakatifu. Hebu tusome version ya Kizungu.
Thank you, Holy Spirit.
Weka tu Biblia ilikuwa, please. Yes.
The Bible says in the book of Habakkuk 2 verse 4, see, he is puffed up. His desires are not upright, but the righteous will live by faith.
Asante. Biblia inasema ya kwamba tazama roho yake na majivuno.
The Bible says that see, he is puffed up.
Hapa kuna watu wawili wanazungumziwa.
There are two people that the Lord is speaking about.
Kuna watu wa majivuno,
They are people that are with pride. They are pride people.
watu wa majivuno, na kuna watu wa imani.
The people of pride. And they are people of faith.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna watu wa majivuno na kuna watu wa imani.
There are people with full of pride. And there are people of faith.
Biblia inasema kwamba watu wa majivuno
The Bible says the people of pride, they are not humble.
hawana unyofu, yani si waaminifu.
They are not faithful.
Lakini kile tunazungumzia ni imani, ya kwamba watu wa imani wataishi kulingana na imani yao.
But whatever you speak about is faith. That the people of faith, they will live according with their faith.
Yani kazi moja ya imani, imani ndiyo inaamua utaishi namna gani.
The work of faith, faith is the one that decides how you're going to live.
Imani, imani, imani yako ndiyo inaamua utaishi vipi, utatembea namna gani.
That is faith. Faith. Your faith, it is the one that decides how you're going to live. How will you walk?
Maandiko yanasema watu mwenye haki,
The scripture says the righteous one, the righteous one, they will live by faith.
mtu mwenye haki ataishi kwa imani. Yaani mwenye haki hawaishi kwa huruma za watu.
The righteous people, they don't just live by the mercies of people.
Watu wenye haki mbele za Mungu, watu wenye haki,
People who are righteous before the Lord. People who are righteous.
kile kinafanya wafaulu katika maisha yao, kile kinafanya wawe na kesho nzuri ni imani.
Whatever is meant for them to prosper in their life, whatever that is making to have a good tomorrow, it is faith.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, naomba ufahamu ya kwamba mafanikio yako ya kesho hayatakuja kwa sababu umeombewa.
So people of God, I want you to understand this, that your prosperity of tomorrow will not come because you've been prayed for.
Naomba uelewe hii.
Let me make you understand this today.
Simaanishi takuwa, naomba uishike vizuri.
I mean, I will not pray for your prosperity today will not come because we have prayed for you.
Mafanikio yako wewe hayatakuja kwa sababu tumekuombea. Hayatakuja kwa sababu una matatizo mengi.
Will not come because you have so many problems.
Hautafaulu kwa sababu watu wamekukataa.
You will not prosper because people have despised you.
Hapana, imani.
No. It is faith.
Yaani kile kitaleta matokeo ya maisha yako ya kesho, mafanikio yako, kuishi kwako ni imani.
Whatever that is going to bring results, the results of your tomorrow, the prosperity of your tomorrow, the how you live, it is faith.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live by faith.
Kwa imani ndio itaamua.
Faith is the one who will decide.
Ukiwa Mombasa, ukiwa Nairobi, ukiwa Tanzania, ukiwa Uganda, ukiwa Dubai, ukiwa Saudi Arabia, ukiwa Qatar,
If you're in Mombasa, if you're in Nairobi, if you're in Tanzania, if you're in Uganda, if you're in Dubai, you are in Saudi Arabia, you are in Qatar,
ukiwa Oman, wale mko Oman,
you are in Oman, with the people that are in Oman, whatever that will decide, in any nation you are, in any nation that you are, in any government you are, the government that you're serving under, the government that you're working under, it is faith.
kile kitaamua kwenye taifa lolote ambalo uko ndani, kwenye serikali yoyote ambao unatumika, ambao unafanya kazi chini yake, ni imani. Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live by faith.
Kwa imani si ya watu wanono, si ya watu wembamba, si ya watu wafupi, si ya watu waliokoka zamani.
And so faith, it is not with the fat people. It is not of the thin people. It is not of the short people. It is not of the people that got saved long time ago.
Imani ni ya mtu yeyote yule aliyeamua kumwamini Mungu.
Any faith that decides to believe in God, anyone
Yoyote ambaye ameamua kumwamini Mungu, imani ni yake.
that decides to believe in God, faith is theirs.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo naomba leo ufahamu, hata ukiombewa, hata niombe maombi marefu, hata nikuwekelee mikono yote miwili, kama hauna imani ni kazi bure.
So I want you to understand today, even if you've been prayed for, even if I pray the long prayers, even if I lay my two hands on you, if you do not have faith, that is in vain.
Ni kazi bure. Sema Baba nisaidie.
Declare that, Lord, help me.
Sema nisaidie.
Lord, help me.
Sema Baba nisaidie.
Declare that, Lord, help me.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live by faith.
Natangaza katika jina la Yesu, kwa imani yako hautakuwa mtu wa kushindwa.
I declare in the name of Jesus, by your faith, you will not be a person of defeat.
Hii inaonyesha wazi ya kwamba watu wenye imani kushindwa si sehemu yao.
This shows clearly that the people of faith, and defeat is not your portion.
Milele ni watu wa kushinda.
Yes, they are victorious people.
Alafu pia naomba mtu ashie taa za upande ule, kuna giza sana. Watu wa imani kushindwa si sehemu yao, ni watu wa kushinda.
The people of faith are undefeated. They are people who,
Natangaza Bwana kupatia kushinda.
I declare, may the Lord give you victory.
Natangaza Bwana kupe kushinda.
I declare, may the Lord give you.
Sema haleluya.
Shout amen.
Mwenye haki ataishi kwa imani.
The righteous will live by faith.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo kama nilivyosema, imani ni matokeo ya kesho yako.
So just the way I started by saying, faith, it is the result, the results of tomorrow.
Yaani imani yako ndiyo itaamua kesho utakuwa tajiri ama utakuwa maskini, utapona ama utapona.
Your faith, that is what will decide about yeah, you're going to be rich or you're going to be poor. If you're going to be healed or you're not going to be healed, that your tomorrow, it does not mean that you have to live by tomorrow.
Yaani kesho yako haimaanishi lazima iwe kesho. Yawezekana kesho yako ni leo leo.
It could be but that your tomorrow is today.
Yaani kabla Mungu hajatenda,
Before the Lord does something, before the Lord does something, whatever you want, that is today.
kabla hajatenda kile unachotaka, hiyo ni leo. Kabla Mungu hajakuponya, hiyo ni leo.
Before the Lord heals you, that is today.
Kabla Mungu hajajibu maombi yako, hiyo ni leo.
Before the Lord has answered your prayer, let it be today.
Akishajibu maombi, tayari imekuwa kesho yako.
When he Your prayers. Already that is your tomorrow.
Matatizo uliyokuwa nayo imekuwa jana.
The problem that you had, it has become your yesterday.
Yaani umekuja kanisani ukiwa mgonjwa, ibada imeanza ukiwa mgonjwa.
Yes, you've come to church, you're sick. The service has started, you're sick.
Wakati unapokea uponyaji tayari imekuwa jana.
When you are receiving the healing, already that has become your yesterday.
Wakati unapokea majibu ya kitu ulikuwa unasubiria tayari imekuwa jana.
Anytime you're receiving answers with the thing that you're waiting for, already that has been you yesterday.
Sema amina.
Shout amen.
Utasema nilikuwa mgonjwa, lakini baada ya maombi nimepona.
You will say, I was sick, but after prayers, I am healed.
Hiyo ni jana imepita.
That is yesterday and it has passed.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo imani yako ndiyo imebeba maisha yako, sio huruma za watu.
So your faith, that is what is carrying you tomorrow, not the mercies of people.
Asikudanganye mtu.
Let no one lie to you.
Mtu wa Mungu anataka kusema hivi, hata nikupake anointing oil, nikumwagie chupa yote, kama hauna imani hakuna kitu kitafanyika.
People of God, I want to say this. Even if I anoint you, even if I pour the whole bottle over you, if you do not have faith, there is nothing that is going to happen.
Na hivi inaletaga shida.
And
Unashangaa watu wanakuja mbele kuombewa, wa karibu watu 100,
you wonder people come at the front to be prayed. 400 people, 100 people, 200 people maybe, 300 people maybe.
watu 100, watu 200, watu 300. Lakini ni kwamba wakati mtumishi wa Mungu anaomba, kile kitakuonyesha watu ambao ni walengwa, kile kitakuonyesha walengwa ni imani.
But the thing is, when a servant of God is praying, something that is will tell you that these are the people. Something that will tell you that these are the appointed people.
Imani ndiyo itaonyesha ni nani ambaye ametendewa.
It is faith. That is what will show who is as miracle has been.
Imani itaonyesha ni nani amechoka na matatizo.
Faith will show who is tired with the problem.
Sio matatizo, ni imani.
Not the problem. It is faith.
Imani linaleta utofauti, sio kitu kingine.
Faith is the one that brings difference, not any other thing.
Sema Baba, usiku wa leo inua imani yangu katika jina la Bwana.
Declare that, Lord, tonight, uplift my faith in the name of the Lord.
Natangaza kwa damu ya mwana kondoo, uishi sawa na imani yako,
I declare in the mighty blood of the Lamb, may you live according with your faith.
uishi sawa na imani yako.
May you live according to your faith.
Mtu wa Mungu, hata kama umeombewa haijatendeka, usiondoe imani kwa Mungu.
People of God, even if you've been praying for nothing has happened, do not lift your faith to God.
Ng'ang'ania imani.
I pray and faith.
Yaani ng'ang'ania.
Just deal with our faith, because some other time the Lord will not do it.
Maana wakati mwingine Mungu anaweza kosa kufanya, si kwamba hauna imani, lakini kumbe Mungu ameruhusu watu wajue unachopitia, ili atakapotenda wamtafute Mungu unayemwabudu.
Not because you don't have faith, but the Lord has allowed it that people should know what you're going through, so that when it does happen, they will look for the Lord that you're worshiping.
Hiyo fahamu ya kwamba anaweza akaruhusu hili jambo likachelewa, maana tayari una imani.
Just understand that He could allow that this thing to endure for a long time, because already you have faith.
Ni sawa na shamba limelimwa, inangoja kupandwa.
It is just like land has been waiting to be planted.
Mvua ikinyesha tu, ukiweka mbegu inamea.
When it rains, when you put the seed in the ground, I declare by your faith, I declare by your faith, people will read your number plate.
Natangaza kwa imani yako, natangaza kwa imani yako, watu wasome number plate, watu wasome number plate.
People will read your number plate.
Natangaza kwa imani yako, hata kama hajajibu mwaka huu, natangaza Bwana atajibu.
I declare by your faith, even if he is not answered this year, I declare may the Lord will answer.
Maana watu wa imani huwa hawana tabia moja,
Because people of faith, they don't have this habit.
hawajui kukata tamaa.
They don't know how to lose hope.
Watu wa imani hawakataji tamaa.
People of faith, they don't lose hope.
Watu wa imani hawavunjikaji moyo.
People of faith, they do not lose hope.
Watu wa imani huwa hawachoki.
People of faith, they are not always tired.
Hata kama hajafanya leo, wanajua kesho ni siku.
Even if the Lord has not done it, they know that tomorrow is another day.
Hajafanya kesho, kesho kutwa ni siku.
He will do it tomorrow. Then other day is another day.
Hajafanya kesho kutwa, mtondo ni siku.
He has not done it. And day after today, he has not done it today.
Hajafanya mtondo, mtondogoo ni siku.
The day after yesterday, the Lord will do something.
Mungu atatenda. Natangaza Bwana kutendee.
I declare, may the Lord do something unto you.
Natangaza Bwana atende.
I declare, may the Lord do something.
Naomba usiku wa leo, yeyote ambaye anasikia ujumbe huu, naichokora imani yako ihame kutoka viwango vya kuku.
I pray that tonight, anyone that is hearing this message, I am fanning your faith that it may shift to the level of chicks, because there is a level of faith.
Maana kuna imani ya kuku. Imani ya kuku ni kuchakura chakura hapa.
The faith of a chick. It is to scatter here and there.
Imani ya kuku haijui kukula mbali.
The faith of a chicken. He does not know how to eat well.
Imani ya kuku haikuli vitu fresh, haikulagi vitu fresh.
The faith of a chicken. He does not eat the fresh things. He does not eat fresh things.
Natangaza leo, huwa na imani ya tai, huwa na imani ya tai,
I declare today, may you have the faith of an eagle. May you have the faith of an eagle.
huwa na imani ya tai.
May you have the faith of an eagle.
Tai anaamini akipaa juu sana, hapo ndipo anapata mazao.
An eagle believes when he goes high, that is where he At the harvest, that is where they get food.
Hapo ndipo anapata chakula. Hapo ndipo anapata vitu vizuri.
That is where I get food.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Nachokora imani yako leo.
Find your faith today.
Wacha kuona wewe ni failure.
Do not see yourself as a failure.
Wacha kuona hutaweza.
Do not see that you don't be able to do.
Wacha kuona hufai.
Do not stop thinking that you just uplift the level of your faith.
Inua kiwango cha imani. Inua imani yako.
Raise your faith.
Ukisema uliyetenda kwa Bartimayo, najua ni zamu yangu.
Saying that the one who did to Bartimaeus, I know it is my time.
Uliyetenda kwa yule, ukitoka kwake ni kwangu.
The one who did it to that person, when you from them, you shout amen.
Sema amina. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sema amina.
Shout amen.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Pokea utukufu mbinguni.
Receive all the glory in heavens.
Heshima na adhama nakupa.
Glory and adoration I give unto you.
Utukufu kurudie mbinguni.
Let the glory goes back to you in heaven.
Mamlaka na enzi ni yako.
Authority and honor is with you.
Wastahili sifa
You're worthy of praises.
na shukrani.
You're worthy of thanksgiving.
Wastahili utukufu
You're worthy of glory.
na mamlaka.
You're worthy of authority.
Wastahili heshima
You're worthy of honor.
na nguvu.
And you're worthy of strength.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Kazi ya imani.
The works of faith.
Jambo la pili,
The second thing,
Mungu hamtambui mtu kwa sababu anaomba sana.
our God does not know somebody because he prays so much.
Hapana.
No.
Mungu hatambui mtu kwa sababu ni muombaji.
Our God does not know any one person because they are prayerful.
Mungu hatambui mtu kwa sababu anaomba maombi marefu.
Our God does not acknowledge someone because they pray long-term prayers.
Simaanishi usiombe, nataka unipate vizuri.
I don't mean that you should not pray, no.
Simaanishi usiombe.
Get me clearly.
Mungu hatambui mtu kwa sababu anaomba muda mrefu.
The Lord does not acknowledge a person because they pray for so long.
Hapana.
No.
Mungu anatambua mtu kwa sababu anaamini maombi.
Our God acknowledge someone because they believe in prayer.
Kuna tofauti ya watu wanaomba muda mrefu.
There is a difference between people who pray for a long time.
Kuna tofauti watu wanaomba sana.
There is a difference between people who pray so much.
Wanaomba kwa sauti ya juu.
They pray in loud voices.
Wanaomba wakiwa serious.
They pray when they are serious.
Wanaomba na nguvu zao zote.
They pray with all their strength.
Wanaomba kwa bidii.
They pray with diligence, but they don't have faith.
Lakini hawana imani. Yaani anaomba kwa sababu watu wanaomba.
Yes, they pray because people are praying.
Lakini kuna watu wanaomba maombi marefu.
But there are people who are praying long-term prayers.
Wanaomba kwa sauti ya juu.
They pray in loud voices.
Wanaomba kwa bidii na wanaamini maombi.
They pray in diligence. And they believe in prayer.
Wanaamini maombi.
They also believe in prayer.
Kwa mtu anayeomba kwa sababu watu wanaomba.
So to a person pray because people are praying.
Nasema hivi.
I'm saying this.
Nasema hivi.
I'm saying this.
Kupata matokeo mazuri ni ngumu.
To get good results is very hard for them.
Maana kile kinaleta matokeo ya kila maombi tuombayo ni imani.
Because what brings results with every prayer that we pray, it is faith.
Hebu sikia hii.
Listen to this.
Maombi huweka mahitaji yako kwa mikono ya Mungu.
The prayers, it puts your needs before the hands of the Lord.
Unamwambia Mungu, naweka mahitaji yangu kwa mikono yako.
You are telling the Lord, I am putting my needs unto your hand.
Mungu, naweka matatizo kwa mikono yako.
Lord, I am putting my problems unto your hand.
Lakini imani inamleta Mungu.
But faith, it brings the Lord close to you.
Inamleta Mungu kwenye mahitaji.
Draws the Lord close to your needs.
Yaani Mungu anakuja kwa watu wenye imani.
The Lord comes to you, to the people of faith.
Mungu anakujaga.
The Lord always comes.
Anakuja atatue matatizo.
He comes to solve your problem.
Anakuja aondoe shida.
He comes to take out problems.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo naomba ufahamu, ikiwa unaomba na hauna imani, nataka nikushauri, afadhali usiombe.
So I want you to understand this. If you're praying and you don't have faith, I want you to cancel you. Just don't pray.
Afadhali usiombe.
It is better that you do not pray.
Kama unaomba na hauamini, hauamini Mungu anasikia,
If you're praying and you don't believe, you don't believe that the Lord hears your prayers.
hauamini Mungu atatenda, hauamini Mungu atajibu, hauamini Mungu yuko hapo, wachana na maombi.
You don't believe that the Lord will do something to you. You don't believe that the Lord will answer to your prayer. You don't believe that the Lord is there. Just do away with the prayers.
Waachie watu wa imani, maana wanajua ya kwamba kwenye maombi yao Mungu atakuja, Mungu atatembea.
Just leave prayers for people of faith, because they know that their Prayers. The Lord will come and the Lord will minister.
Na Mungu akija hakujagi mikono mitupu, analeta majibu ya watu.
And when the Lord comes, he does not come empty-handed. He brings the answers of his people.
Mungu akija hakujagi peke yake, anakuja na majibu ya watu.
When the Lord comes, he does not come alone. He comes with the answers of his people.
Kwa hivyo ukiomba kama huna imani, waachana na kuomba, usipoteze nafasi, usipoteze muda wako, kaa chini.
So when you're praying and you don't have faith, just do away with prayers. Do not waste your time. Do not waste your time. Just sit down.
Waachia watu ambao wanajua kazi ya maombi ni imani.
Live with the people that know the work of prayer. That is faith.
Sema imani.
Faith.
Sema imani.
Faith.
Kitabu cha Marko
In the book of Mark,
mlango wa 11
Mark chapter 11,
mstari wake ule wa 23
verse 23
na 24.
to 24.
Tusomewe mbio kidogo mtumishi kama
Amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake,
atia hapo kwanza. Unaambiwa amini, unaambiwa amini.
You're being told, believe, believe, I tell you.
Amini nawaambia, yoyote awambiaye mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, asiwe na shaka moyoni mwake.
If anyone says to this mountain, go, throw yourself into the sea, and he does not have doubt in their hearts.
Sikia hiyo.
Listen to this.
Yaani unaomba
That you are praying
na una mashaka, unaomba na wasiwasi.
and you are in doubt. Are praying and you're in doubt.
Biblia inasema afadhali uache.
The Bible says it's better that you should not pray.
Yaani afadhali uache. Amini nawaambia, yoyote atauambia mlima na asiwe na mashaka, asiwe na mashaka, asiwe na wasiwasi, asiwe na imani haba
It is better. Truly, I tell you, that without any doubt, that they should have no doubt. They should not have fear. They should not have the faith, the bad faith
ndani ya moyo wake.
in their hearts.
Yaani hana mashaka.
They don't have any doubt.
Nini kitatokea?
What will happen?
ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Amini yale anasema ya kwamba yatatendeka.
That it be whatever they're saying will be done.
Yaani Mungu hajatenda kwa sababu mtu ameomba, kwa sababu ameamini.
Our God, He has not done it because somebody has prayed, because somebody has believed.
Kwa hivyo umeona tofauti ya watu wanaomba kwa ujasiri na nguvu na wana mashaka bila imani, hayo maombi ni bure.
So the difference is this. The difference between people pray, people encourage and power, and they have doubt. Without faith, the prayers are in vain.
Lakini watu wanaomba wakiwa wajasiri, wanaomba na bidii, wakiwa na imani, maandiko yanasema matokeo ni lazima, majibu ni lazima, majibu ni lazima, majibu ni lazima.
But to the people who pray, when they are courageous, praying diligently, having faith, the scripture says the results is a guarantee. The answers is guaranteed. Answers are guaranteed. Answers are guaranteed.
Natangaza Bwana kujibu wewe, natangaza Bwana kujibu wewe.
I declare, may the Lord answer you today. I declare, may the Lord answer you today.
Inawezekana naongea na mtu uliomba last year, umeomba this year, lakini haijatendeka.
It could be maybe I'm speaking to somebody. You prayed last year. You have prayed for this year and nothing has happened.
Kama uliomba kwa imani, nataka nikutoe mashaka.
If you prayed by faith, I want you to take
Ondoa mashaka.
out doubt from you.
Huyu aliyeziumba mbingu na nchi amesema atafanya, amesema atatenda.
The one who created the heaven and earth, he has said he will do it. He has said he will do it.
Bwana amesema atatenda, na kutangazia atatenda.
He has said he will do it. I declare he's going to do it.
Mungu atakutendea, Mungu atakutendea.
Our God is going to do it. He's going to do something.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu angalia jamaa aliyekuwa kiwete kwa miaka 38.
Able to check out this. A man who was lame for 38 years.
Maandiko anasema alikuwa anakaa kisimani, anaamini maji yakitibuliwa atapona, lakini kwa sababu ya ulemavu, kwa sababu ya kukosa miguu, kila malaika angetokea,
The scripture is saying this. He used to sit at the well. He believes that when the water is stirred, he is going to be healed. But because he was lame, because of this disability, every angel would appear.
wa kwanza akiruka wanapona, wa kwanza akiingia wanapona.
The first person to jump into the, they are getting healed. When the person comes, they are getting healed.
Kupona kwa wale watu hakukumvunja huyu mtu imani.
Getting healed of those people. It did not make this person lose faith.
Yaani kile nashukuru ni kwamba uponyaji wa watu wengine ulichochea imani yake.
Whatever I'm giving thanks is this, that healing of other people, it Had your faith that when they see the blind see, even if I've not seen, even if I've not walked, tomorrow I'm going to walk.
Yaani akiona kipofu ameona, anasema hata kama leo sijaona, hata kama leo sijatembea, kesho atatembea. Mkoma ameingia, watu wenye ukoma wamepona.
Another leprosy, people of leprosy came, they have been healed.
Jamaa anasema kesho ni zamu yangu.
And a man said, tomorrow is my turn.
Mama amekuja ambaye ana bleed, ameingia kwa maji, anaambiwa damu zimekauka, anasema kesho ni mimi.
A woman has come that bleeds. He has gotten into the water and the blood is dried. He said, tomorrow is my turn.
Watu wa nyama za pua wakifika pale wanaingia ndani ya maji, wanatoka wamepona.
People of sinuses, when they get there, they are getting into the water. They are coming out healed.
Jamaa anasema kesho ni mimi, kesho ni mimi.
The man says, tomorrow will be my turn. Tomorrow is my turn.
Kitu kimoja nashukuru Mungu ni kwamba hakuwaiondoka pale kisimani.
One thing I thank the Lord is, he has never left at the well.
Kwa nini hakuondoka?
Why did he not leave?
Imani yake, aliamini kama watu wanapona hapa sitatoka, niko ready kufiria hapa, lakini lazima atatembea, lazima atatembea, lazima ataendesha gari, lazima ataenda shambani, lazima ataenda kazini, lazima nitafanya kazi yangu mwenyewe.
His faith. He believed that people, if are getting healed, I will not come out of here. I am ready to die here, but I have to walk. I have to walk. I have to drive. I will go to the shamba. I will go to my workplace. It is a must. I will do my own work.
Kwa kadri alipokaza msimamo, Yesu akatokea akamkuta pale kwa miaka 38.
Just the way he stood firm, and Jesus appeared, and he found him at the well for 38 years.
Yesu akamuuliza,
And Jesus asked him,
wataka nikufanyie nini?
what do you want me to do for you?
Anasema, Bwana, shida niko nayo ni moja, sina mtu wa kunitia ndani ya maji.
And he said, Lord Master, the problem I have is this. I don't have a person to take me to the well.
Maana ndani ya maji watu wanapona, mimi sina mtu wa kunitia ndani.
Because in the water, people are getting healed, but I don't have anyone to take me there.
Wataka nikufanyie nini?
What do you want me to do for you?
Sina mtu wa kunitia ndani ya maji.
I don't have anyone to take me there.
Lakini mwisho akaambiwa,
By the end of it, he was told, stand up, take your mattress and go.
simama, jitwike godoro lako na uende. Jamaa kaamka, kiwete wa miaka 38, na akatembea.
And a man stood up, a lame person of 38 years, and he walked.
Nini kinamponya?
What is healing him?
Imani, sio maombi, imani.
It is the faith, not the prayers. It is faith.
Yesu akasema, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, wala asione mashaka.
And Jesus said, anyone who will tell the mountain, this mountain that come out, that he may not have doubt.
Hana mashaka,
They don't have any doubt.
hana mashaka, ila ataombea uchumba wake, hana mashaka.
They don't have doubt. Whatever they're praying for their fiancé, they don't have any doubt.
Anaombea biashara, hana mashaka.
They're praying for their business without any doubt.
Anaombea ndoa, hana mashaka.
Anyone praying for marriage without doubt.
Yesu amesema huo mlima lazima utahama.
Jesus has said the mountain will be taken away.
Amini ya kwamba hiyo itatendeka na itakuwa yake.
Believe that that is going to happen and it's going to be theirs.
Nasema baraka yako ni yako, baraka yako ni yako, muujiza wako ni wako.
I say that your blessing is your blessing. That your blessing is your blessing. Your miracle is your miracle.
Hata wakae vikao watu wenye imani, hata waketie vikao, hautawanyamazisha, hautawanyamazisha.
Even if they sit in their meetings, people of faith, even if you serve meeting for them, you will not silence them. You will not silence them.
Watu wa imani siku zote ni watu wa kushinda, ni watu wa kufaulu.
People of faith, every time, they are people of victory. They are people of prosperity.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Hebu tingisha mtu mwambie tafuta imani.
Tell somebody and tell them, look for faith.
Ambie tafuta imani.
Seek for faith.
Mwambie tafuta, si kitu kingine. Usitafute Godfather. Mwambie usitafute Godfather.
Do not look for a godfather.
Usitafute Godfather.
Do not look for a godfather.
Tafuta imani.
I look for faith.
Tafuta imani.
Seek for faith.
Tafuta imani.
Seek faith.
Mwambie tafuta imani.
Tell somebody, seek faith.
Natangaza usiku wa leo, kila mlima maisha yako, kila mlima wa ndoa, kila mlima wa biashara, huu utahamishwa leo.
I declare that tonight, every mountain of your life, every mountain of marriage, every mountain of your business, that is going to be shifted tonight.
Hautahamishwa na maombi, unahamishwa na imani.
It will not be shifted by prayer. It will be shifted by faith.
Natangaza kwa imani, milima inatoweka, milima inatoweka, milima inatoweka.
I pray by faith. Mountains are disappearing. Mountains are disappearing. Mountains are disappearing.
Sema power.
Power.
24 maandiko yanasema.
Verse 24, what is the Bible saying?
Yes.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote yaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Now. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya hiyo imani.
And because of that faith, just put faith.
Sasa weka hapo imani. Kwa sababu ya hiyo imani yangu, sema imani yangu.
And because of my faith,
Kwa sababu ya hiyo imani yangu, chochote ambacho naomba na kusali
and because of my faith, anything that I am praying for, I have received it.
Nimepokea. Sema nimepokea.
Just declare you have received it.
Sema nimepokea.
Declare I am receiving it.
Sema nimepokea.
Declare I am receiving it.
Natangaza usiku wa leo, yoyote anayekuzuia, anayezuia hatima yako, anayezuia majibu ya maombi yako, imani yako itapita na yeye.
I declare that tonight, anyone that is stopping you, anyone that is stopping your destiny, anyone that is stopping the answers of your prayers, your faith is going to pass them.
Imani itapita na yeye.
Your faith is going to make the people of faith are going to pass through.
Watu wa imani watapita. Hakuna roadblock kwa watu wa imani.
There is no roadblock in the people of faith.
Hakuna roadblock kwa watu wa imani.
There is no roadblock on the people of faith.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Maneno rahisi. Kwa sababu hiyo
The very clear words. Because of that,
nawaambia,
I tell you,
yoyote myaombayo na kusali,
whatever you ask in prayer,
aminini kwamba mtapokea.
believe that you have received it.
Amini ya kwamba utapokea.
Believe that you have received it.
Amini ya kwamba utapona.
Believe that you're going to be healed.
Amini ya kwamba utajibiwa.
Believe that you're going to receive answers.
Amini ya kwamba chochote umeomba kitatendeka.
Believe that anything you're praying for, you're going to receive.
Chochote umeombea kitatimizwa.
Anything that you're praying for will be fulfilled.
Mungu atajibu maombi yako.
The Lord will answer into your prayer.
Mungu atajibu maombi yako.
The Lord will answer to your prayers.
Atajibu bidii yako.
He is going to answer to your diligence.
Natangaza majibu ya watu.
I declare answers of people.
Natangaza majibu ya ndoa, majibu ya biashara, majibu ya huduma yako, majibu ya masomo ya wanao, majibu ya kazi yako, majibu ya watoto wako, majibu ya ndugu zako, majibu ya wazazi wako.
I declare the answers of your marriage, the answers of your business, the answers of your ministry, the answers of your education, the answers of your work, the answers of your children, the answers of your siblings, the answers of your family, the journey of plans.
Hiyo safari umepanga, natangaza majibu.
I declare answers.
Natangaza majibu.
I declare answers.
Natangaza majibu.
I declare answers.
Sema power.
Shout power.
This week nimetumia ujumbe na mtu
This week, I have received a message from somebody,
akaniambia, mtumishi wa Mungu,
and he told me, servant of God,
kwenye maombi ya siku tatu
in the 3 days prayer and fasting
ambayo tulikuwa nayo, maombi ya siku tatu siku na mchana,
that we had, the 3 days dry fasting we had day and night,
alikuwa amevunjika moyo sana
he had a lost hope
wakati ametafuta nafasi ya kwenda abroad
when he looked for a chance to travel to abroad, and it was impossible.
na ikawa haiwezekani. Lakini kwa maombi ya siku tatu na Jumapili nikahudumia watu hapa kanisani.
But for the prayers of 3 days, and on Sunday I prayed for people in the church.
Alipotoka kwa ibada,
When she came out of the service, when she came out of the service,
alipotoka ibadani, message aliyokutana nayo
the message that she received,
ilikuwa ni message iliyobeba visa yake, message imebeba air ticket yake.
it was a message carrying it to the visa, a message carrying the air tickets.
Na kufikia leo vile naongea tayari ako abroad.
And from today as I'm speaking, already is in the abroad.
Naomba kama ako kwa ibada na ni watch,
I pray if they're in the service watching,
atumane hiyo air ticket yake ambayo alikatiwa ya kwenda abroad,
kindly send the air tickets. The air ticket that she used to travel, the air ticket.
atumane picha.
Kindly send a photo.
Unaweza nitumania kwa WhatsApp yangu
You can send it to my WhatsApp because you have my number.
kwa sababu uko na namba yangu hapo, na pia unaweza andika ujumbe ukisema ni mimi.
And also you can write a message saying we are speaking about the matter of faith.
Tunaongea habari ya imani. Nini kimefanya kutoka ibada anakutana na air ticket,
What has made it to happen? After coming out of the service, meets with an air ticket.
anakutana na visa?
He meets with a visa.
Ni imani.
It is faith.
Imani.
Faith.
Imani imevuruga yule ambaye ako na hiyo kazi.
Faith has struck down anyone that has that job.
Imani imevuruga yule tajiri wake, amekosa amani, akakata air ticket, akakata visa na akatumana.
A faith has started that the boss he has not have peace. And he looked for an air ticket. He looked for the visa and he sent it.
Natangaza Bwana atende kwako usiku wa leo.
I declare, may the Lord do something here tonight.
Naomba before Friday next week kuna watu watakuwa na testimony.
I declare that before Friday, next week, there people will be having a testimony.
Natangaza hata kabla ya kesho, kabla ya kesho Jumamosi jioni saa 4 ya usiku kama hii, kuna mtu atakuwa na ushuhuda.
I declare even before tomorrow, even before tomorrow Saturday evening, at 10 p.m. like this, there's somebody will have a testimony.
Natangaza kabla ya kesho Jumamosi saa 4 ya usiku kuna mtu atakuwa na ushuhuda.
I declare before tomorrow at 10 p.m., there is somebody will have a testimony.
Natangaza pokea.
I declare receive it.
Hii neno pokea.
I speak receive it.
Hii neno pokea.
I speak receive it.
Natangaza pokea.
I declare receive it.
Kwa damu ya mwana kondoo pokea.
Blood of Jesus, receive it.
Katika jina la Yesu. Sema Baba, niko hapa usiku wa leo.
In the name, declare that, Lord, I am here tonight.
Katika jina la Yesu, kutana na mimi.
In the name of Jesus, meet with me.
Sante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sema kwa imani,
By faith,
kila mlima na uhame.
every mountain is going away.
Nataka kusema hivi,
I want to say this.
wewe kuwa karibu na mtumishi wa Mungu
For you to be near a servant of God,
ni jambo la neema na hekima,
it is something of grace and of wisdom.
ni jambo la kibali cha kiungu.
It is something of favor from heaven.
Lakini kama utakosa imani,
But if you will not have faith,
unaweza kosa kile amebeba.
you can miss whatever they are carrying.
We kuwa kwa kampuni ambayo ni kubwa, kuandikwa na kampuni ya Safaricom ama kampuni zinginezo kama Kenya Power, kampuni kubwa, kama hauna imani na Mungu wa mbinguni ya kwamba kupitia hiyo kazi inaweza ondoa umaskini, inaweza ondoa ufukara, utafanya na Kenya Power, utafanya na Safaricom, lakini utashindwa maisha na mama mboga, utashindwa maisha na jamaa wa bodaboda ambaye anamwamini Mungu ya kwamba kwa kazi ya bodaboda naweza amka tajiri kesho, kwa kazi ya bodaboda naweza kujenga nyumba yangu, kwa kazi ya bodaboda naweza endesha gari, kwa kazi ya bodaboda naweza kusomesha watoto mpaka university, kwa kazi ya bodaboda naweza kopesha watu pesa, kwa kazi ya bodaboda naweza kopesha watu, kwa kazi ya bodaboda nitasaidia watu.
For you to be in a great and big company, to be employed with Safaricom, or maybe to be employed with any like Kenya Power, with the big companies. If you do not have faith with the Lord of heaven, that through that work, it can take away poverty. It can take away poverty. You will work with Kenya Power. You will work with Safaricom. And you will struggle with life. Will be defeated life. A mama mboga, a person who rides boda boda that believes in the Lord, that by the work of boda boda, I can wake up as rich person. With the work of boda boda, I can build my own house. With the work of boda boda, I can drive a car. With the work of a boda boda, I can educate my children up to university level. With the work of boda boda, I can lend people money. With the work of boda boda, I can lend people money. With the work of boda boda, I will help people because they have faith that where they have started, it is not how they will end, because they believe
Maana ana imani ya kwamba pale ameanzia sio pale atamalizia. Maana anaamini ya kwamba chochote anagusa kimebarikiwa na Mungu, kimebarikiwa na Bwana.
that anything they are touching, it is blessed by the Lord. It is blessed by the Lord.
Yesu akasema ukiwa na imani kiwango cha chembe haradali, unaweza ambia mlima hama na uende baharini.
And Jesus said, if you have faith as the mustard seed, you can tell this mountain, go and shift to the sea.
Chembe haradali ni ndogo,
And this mustard seed is very small. It
inatoshana na mbegu ya mchicha.
is a very small seed.
Wale ambao tumekulia ushago kama mimi,
To the people that have grown to Shago,
anajua mbegu ya mchicha,
they know a seed of a pigweed.
anajua mbegu ya mchicha
They know a seed of a pigweed.
na anajua mbegu ya saga.
And they know a seed of a saga.
Kwa hivyo mbegu ya saga ni kubwa kidogo, lakini ya mchicha ni ndogo sana.
A seed of saga is a little big, but a seed of the pigweed is very small.
Lakini huo mchicha
But the pigweed,
ukiuachilia na ukue,
when you leave it to grow,
utakuwa mpaka ndege wakubwa wanakaa, mpaka ukiingia ndani unapotelea ndani, na ni kambegu kadogo sana.
it will grow. Even the big birds will, if you, the birds will be there. And it's a very small seed.
Wale wamekulia ushago kama mimi
The people who have grown in Ushago, they know
wanajua mkuyu. Mkuyu ni mti mkubwa sana ambao ukimea karibu na nyumba utabomoa nyumba, maana mizizi yake inaendaga mbali kwenda kutafuta maji.
a baobab is a very great tree. When it grows near a house, it is going to break the house because the roots go deeper in looking for water.
Lakini mbegu ya mkuyu ni ndogo sana, na mkuyu wakati wa kiangazi una tabia moja, unaondoaga matawi yote, si kama mwembe.
But a seed of a baobab, it is very little. And a baobab during the dry season, it has one habit. All the leaves are shed, not as the mango.
Ndio unaonaga mkuyu unaishi miaka mingi kuliko mwembe, kuliko mnazi.
That's why you see a baobab tree grows more than the coconut tree.
Mkuyu unaishi miaka mingi zaidi,
A baobab tree lives long, that's a long life.
unaangushaga matawi yote yote kabisa, unabaki una matawi.
The leaves are shed. Every leaf is shed and it's left without leaves.
Alafu polepole, kwa sababu mizizi huenda mbali
And slowly by slowly, because the roots are deep and the seeds go where there is water, you will start seeing the leaves.
na mizizi hufuata mahali kuna maji, utaanza kuona tu matawi kwa mbali. Lakini siku kutanyesha,
And the day it will rain, and the rains to pour down.
mvua na ishuke, wakati mkuyu umeangusha matawi utadhani kama umeisha, lakini mvua ikinyesha huo mkuyu unashikana, unachipua matawi yanajaa.
When the baobab does not have leaves, when it rains, that baobab tree grows, and then the leaves grow, and the leaves are all over the baobab, because it was
Maana ilikuwa ni msimu wa kuondoa vitu vimezeeka na kuchipua vitu vingine vipya.
the season of shedding the old things and to bring the new things.
Chembe ya haradali na mkuyu, miti yote inaweza bebwa na maji ikang'olewa, lakini mkuyu kitambo ng'oke,
And the mustard seed and the baobab tree, every tree can be carried by can be taken out, but a baobab tree, at the time to be taken out, it is the The Lord that decides, let it go.
ni Mungu ameamua tu ng'oke. lakini si kwa sababu ya maji.
Not because of many water.
Maana tabia moja mkuyu unamea kando kando ya mito ya maji, unamea mahali kunapitaga maji mengi, kwa sababu mizizi yake ina uwezo wa kustahimili, inaendaga mbali sana kulingana vile Mungu ameumba mkuyu.
The habit of a baobab tree, it grows beside the water. It grows where there is water. Because the roots, it has the power to endure. It goes deeper, deeper because the Lord has created.
Natangaza uwe kama mkuyu.
I declare, may you be as
Wakati watu wengine wanakaukiwa, natangaza ukaukiwi.
every time when people die, I declare you not die.
Wakati watu wanaishiwa, natangaza kwamba uishiwi.
People are losing I declare you not lose things.
Wakati watu wanamalizwa na majaribu, hapo ndipo kuinuliwa kwako.
When people are finished, that is where you become.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza kwa imani kila tatizo lako, kila jaribu unapitia, naligeuza kuwa baraka, nageuza kuwa baraka, nageuza kuwa baraka.
I declare by faith, every problem of yours, every trouble you go through, I change it to become a blessing. I turn it to become a blessing. I turn it to become every trouble, every obstacle, let it become a blessing.
Kila matatizo, kila vikwazo vya baraka, vya baraka.
Let it become a blessing.
Sema power.
Shout power.
Alafu watu wa imani
And the people of faith, if you want to know them, it is not written on their foreheads.
ukitaka kuwajua hawaandikwagi kwa uso, utawajua na tabia hiyo.
You will know them with this habit.
Yaani wanaongea mambo ambayo kwa mtazamo wa kibinadamu utawakosa akili.
They speak things that in the normal human being, you will think they are mad.
Jamaa ako na slippers, lakini anakuambia siku moja mtanilipa rent.
A man is putting on slippers, but they are telling you one day, you will pay me rent.
Anakuambia siku moja mtalipia watu karo za watoto wao.
They tell you one day, I will pay school fees to children.
Anakuambia siku moja nitajengea Wakongo.
They are telling you one day, I will build to the old people.
Jamaa ana chochote, ana kazi, ana pesa, ama kama kuna kazi, mshahara anaopata hauwezi kumwalau akafanya mambo hayo.
A man does not have anything. That is not employed. Does not have money. Even if they employed, the salary that they are being paid, it does not sustain them to allow them to do the thing.
Watu wa imani wanaongea kama wenda wazimu.
People of faith, they speak as mad people.
Maana we wakati unaona hali yao, wanaonaga mafanikio ya kesho.
Because anytime you see their situation, they are seeing their prosperity.
Wakati unaona leo, wanaonaga kesho yao ya heshima, wanaonaga kesho yenye baraka.
When you sing about their today, they are seeing their tomorrow of honor. They are seeing their tomorrow of blessing.
Watu wa imani utawajua kwa imani, utawajua kwa maongeo.
People of faith, you will know them how they speak.
Hata inawezekana hata anaombaga chumvi, inawezekana hata nguo amevaa labda pengine imeshona na uzi wa gunia, lakini haangalii kuraruka kwa nguo, anaangalia kesho.
It could be maybe they always ask, it could be even the clothes they're putting on. Maybe they are putting them, they does not look how they are dressed. If they are looking at their tomorrow, they are seeing putting on Turkey clothes.
Anaona akivaa nguo za Turkey, anaona akivaa nguo za Dubai, anaona akivaa ready made, anaona akiwa na supermarket.
They are seeing themselves putting on Dubai. They are seeing themselves putting on having a supermarket.
Watu wa imani, maneno yao kwa watu wasio na imani yanakuwa kama kejeli, yanakuwa kama kikwazo.
People of faith, their words with the people without faith, they become as insults. You will think it's an offense to them.
Ana hata baiskeli, anakuambia siku moja nitatua na chopa, nitatua na chopa.
They don't have even a bicycle. But they are telling you one day, I will land with a chopper. I will land with a chopper.
Angalia wenye ukoma wanasema tukikaa hapa tutakufa, tukienda tutakufa, afadhali tu risk, kama tutapona sawa, kama tutauawa sawa, lakini lazima tuondoke hapa.
Look at the leprous people saying, when we go there, we'll die. Where we'll go, we will die. It is better we risk. If we will be healed, yes, it's okay. If we'll be killed, it's okay. But still, we have to live here.
Nini kinawachochea kuondoka?
What is starting them to move?
Imani.
It is faith.
Na kwa sababu ya hiyo, walipochukua hatua ya imani na kuondoka, Mungu akaingilia ndani.
And because of that, when they took the step of faith, and they went, the Lord went through their faith.
Wakati wanatembea, Mungu akasikizisha hatua zao.
When they were walking, the Lord made their steps.
Wakati wanakanyaga, miguu inatoa sauti kubwa,
During the time they're stepping, their steps are moving sounds.
pu pu
A standard.
pu pu
The steps were making sounds.
pu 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 pu, jamaa wanaenda, pu pu, jamaa wanaenda.
The men were moving. The men were still moving.
Washami waliposikia, mfalme wa Shami aliposikia, akasema bila shaka mfalme wa Israeli ameajiri majeshi mengine wakuja kupigana na sisi.
And the Shunammite, when they heard it, the king of Shunammite, when he heard, he said, yes, the king of Israel, he has employed other armies so that they may come to fight us.
Nini tufanye?
What will I do?
Tuondoke na twende.
Let us leave and go.
Badala tufirie kwa kambi, toroka twende.
Instead of us here, let us leave.
Heri tupone kuliko kufa.
It is better we survive than die.
Hakuna majeshi wanakuja, ni imani ya watu wenye ukoma inatorosha.
There is no army that is coming. It is the fate of the lepers that is making them run away.
Ndio kwaya fulani Tanzania wakaimba,
And a choir from Tanzania sang.
wakasema imani ya kishindo cha wenye ukoma, kishindo cha wakoma kilikimbiza majeshi ya Washamu.
They say that the steps of the lepers, it made the Shunammite to run.
Kishindo cha majeshi, kishindo cha wakoma kilikimbiza majeshi ya Washamu.
The steps of the lepers, it made the They did not have weapons.
Hawakuwa na silaha, ni imani.
It is faith.
Wakati wanatoka miguu inapiga sauti.
Anytime they were coming, their steps were down, and the men ran and they left clothes.
Jamaa wakakimbia, akaacha chakula, wakaacha manguo. Jamaa wana vidole, miguu haina vidole, mikono haina vidole.
They don't have fingers. They Their fingers don't have, their hands don't have fingers.
Kufika kwa kambi, wanapata kambi ni nyeupe, kambi haina chochote, majeshi wameenda.
Getting to the camps, they found the camp empty. The camps do not have anyone. The armies have gone away.
Jamaa wanachukua bunduki, hawana vidole, hawezi piga risasi, wanaweka chini, kwa sababu kulikuwa na njaa katika taifa la Israeli.
They take the guns. They cannot blow the guns because they were in the nation of Israel.
Maandiko yanasema matajiri walikula vichwa vya punda, masikini walikula mavi ya njiwa.
The scripture says the rich people ate and the poor people ate the pieces of the birds.
Kwa hivyo ulikuwa ni msimu wa njaa,
It was during the drought season.
ulikuwa msimu wa njaa.
It was during the drought season.
Jamaa akaona hakuna asumbuana na mabunduki na magwanda, hizi magwanda za majeshi.
The man said, we would not struggle with the boots of the army.
Ingia kwa friji, toa msosi ndani, chukua juisi ndani, kule kwanza tushibe.
Get into the tree, take food, take cheese, drink, let us.
Jamaa wakala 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 wakashiba.
They ate and they were full.
Wakasema leo ni siku ya habari njema, hatuwezi kukaa hapa, hebu twende kwa ndugu zetu tuwapatie ripoti.
They said, today is a day of good news. We cannot stay here. Let us go to our brothers and give them this report.
Jamaa waliokuwa hawana heshima, watu hawatambulikani, watu hawapendwi, lakini kwa sababu ya imani yao ilibidi wapendwe.
The people were not of honor. They were not recognized. They are not loved. But because of their faith, they had to be loved.
Na Elisha alikuwa ametabiri, akasema kesho unga mzuri utauzwa katika lango la Samaria.
And Elisha prophesied. And he said, tomorrow, a good flour will be sold in the door.
Jamaa mmoja akasema, mkuu wa majeshi aliyesimamia majeshi ya Israeli, ambaye mfalme alitegemea mkono wake, maandiko yanasema hivi, akasema hivi, hata kama Mungu angefungua madirisha ya mbinguni, hili jambo lingefanyika.
And one man said, the commander of the army that stood for the army of Israel, that the king depended on his hand. The scripture says this. He said this. Even if the Lord will open the windows of heaven, this thing will not happen.
Elisha akamwambia, utaona na hautakula, usicheze na watu wa imani.
Elisha told him, you will see it and you'll not eat. Don't joke with people of faith.
Akamwambia utaona lakini hautakula.
You will see it and you'll not eat.
Jamaa, ripoti ilipoletwa chakula kinapatikana.
When the message was brought out, food, the army went to the camp.
Majeshi akatoka kaenda kwa kambi ya Washamu, wakachukua chakula wakaleta kwa kambi ya Israeli.
They took food. They brought it to the camps of the Israel.
Kama tunaofahamu, wakati wa chakula cha msaada watu wanapanga laini, ikawa lazima kuwa na oda ya watu kupokea chakula.
Just the way we know as during the relief food, people make line. There has to be order of people to make a line.
Pangeni laini. Wakiwa kwenye laini ya kupokea msaada, jamaa aliyekataa akiwa kwa laini akasukumwa na watu, akaanguka chini, akakanyagwa na watu, jamaa akafa.
When they were on the lines of receiving help, the man while he was on the line, he was stepped because of stampede, he fell down. He was stepped, stampeded, and the man died.
Kile chakula alisema hata kama madirisha mbinguni angefunguliwa watu wakala, alikiona kwa macho lakini hakukikula.
Therefore, that said, even if the heavens people ate, he saw it with eyes, but he did not eat it.
Kwa sababu ya nini?
Why?
Imani imemuondoa, imemtoa kwenye laini.
The faith has taken him away. It has taken him out of the line.
Jamaa akaona chakula lakini hakukikula.
And the man saw, but he did not eat.
Natangaza kwa imani, chochote ambacho utagusa kiwe cha faida kwa maisha yako.
I declare by faith, anything that you touch, let it be a profit to your life.
Chochote ambacho utanena kiwe cha faida kwa maisha yako.
Anything that you speak, let it be a profit to your life.
Chochote ambacho unawaza kiwe cha faida kwa maisha yako.
Anything that you're thinking about, let it be a profit to your life.
Chochote ambacho utatenda kiwe cha faida kwa maisha yako.
Anything that you do, let it be a profit to your life.
Chochote ambacho unapanga lazima kitatimia, lazima kitimie.
Anything that you're planning, it is going to be fulfilled. It has to be fulfilled.
Natangaza kitimie, lazima kitimie.
I declare fulfillment. It will be fulfilled.
Sema power.
Shout power.
Asante Roho Mtakatifu. Pokea utukufu mbinguni Adonai.
Receive all the glory, Adonai.
Wastahili Mungu wa majeshi.
You are worthy, Lord of all hosts.
Utukufu na nguvu ninakupa.
Glory and honor I give unto you.
Wewe ni Mungu.
You are God.
Sema kwa imani.
Declare that by faith.
Kwa hivyo mtu wa Mungu,
So people of God,
wachana na maswali.
do not do away with the questions you have.
Kuna watu mnaniangalia,
There are people you're watching me.
kuna vitu umeombea sana.
There are things that you prayed for so long.
Leo nataka uchunguza imani yako.
Today I want you to examine your faith.
Chunguza imani.
Examine your faith.
Chunguza imani.
Examine your faith.
Yawezekana delay ya muujiza wako
It could be that the delay of your miracle, the reason is because of your faith.
sababu ni imani. Yawezekana delay
It could be that the delay you have, the delay of your answers, It is faith.
ya majibu ya maombi yako ni imani. Leo nataka uchunguze imani yako.
Today I want you to examine your faith.
Unamwamini Mungu kwa kiwango gani?
You on what way are you believing the Lord?
Hebu soma 24 Pastor.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Mario, yes. Sema amina.
Shout amen.
Yoyote myaombayo, chochote unachokiomba, amini Mungu atafanya.
Anything that you pray for, anything, whatever that you see, just believe that the Lord will do it.
Juzi tukiwa Mombasa kwenye mikutano ya kila mwezi,
Just the other day while we were in Mombasa, in our every month meetings,
wakaja watu wa imani.
there are people of faith that came.
Nikanena, mkitoka ibada hii
I spoke that when you come out of this service, come out with miracle.
ondoka na miujiza. Mkitoka ibada hii ondoka na magari.
When you come out of this service, come out with cars.
Mkitoka ibada hii ondoka na uponyaji.
When you come out of this service, come out with your healing.
Ndani ya watu waliokuja,
And the people that came,
Mungu akalifuata neno lake kwa imani.
the Lord followed his word by faith.
Kwa imani nikanena, ondoka na magari,
By faith. I spoke that come out with your cars, receive miracles.
ondoka na miujiza. Na imani asili yake haiji kurudi nyuma.
And the faith is nature does not know to go back.
Mtu mmoja baada ya muda mfupi
And that one person within a short time, he told me, servant of God,
akaniambia, mtumishi wa Mungu, Mungu amejibu maneno uliyotamka kwa imani juu ya maisha yangu, Mungu amejibu.
the Lord has answered my prayers. The words that you uttered to my life by faith over my life, the Lord has answered my prayers.
Nimenunua trailer.
I have bought a trailer.
Nimenunua trailer, na kwa muda usio mrefu
I have bought a trailer. And for within a short time, I will send you a photo.
nitakutumia picha. Nataka nikuonyeshe kazi ya imani.
I want to show you the works of faith.
Hebu niwekee hizo picha za huyo ndugu ambaye imani
Kindly display the photos of that brother that faith answered.
ilimjibu kwa haraka. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Mungu onaye sirini, ione imani ya huyo mama.
The Lord who sees in secret, that he may see the faith of that woman.
Jambo lingine la tatu,
Another third thing,
kazi ya imani.
the works of faith.
Imani ndiyo inayoamua
Faith is the one that decides
kwa kila mwanadamu,
to every human being,
kwa kila mwanadamu.
to every human being.
Imani ndiyo inayoamua kwa kila Mkristo aliyeokoka,
Faith is the one that decides to every Christian, to every Christian that is saved.
Mungu wa mbinguni
The Lord of heavens,
ana kazi gani kwenye maisha yake.
he has what kind of work he has in you.
Kwa lugha rahisi ni kwamba
In another simpler language is this:
imani ndiyo inayoleta ulinzi wa kiungu
faith is the one that brings protection to a Christian.
kwa Mkristo. Imani ndiyo inayoleta ulinzi wa kiungu.
Faith is the one that brings a heavenly protection.
Imani.
Faith.
Yaani unaweza okoka ukakosa ulinzi wa kiroho.
Yes, you can be saved and you do not have spiritual protection.
Unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa mhuduma, unaweza kuwa mtoaji mzuri.
You can be a leader of the church. You can be a minister. You can be a very good giver.
Kama una imani utakosa ulinzi wa kiungu.
If you do not have faith, you will not have the protection of heaven.
Wale ambao hawajaokoka, ulinzi wao wanapata kwa shetani, maana wanaamini ya kwamba shetani ana nguvu kwenye maisha yao,
To the people who are not saved, their protection, they get it from the enemy because they believe devil has power over their life.
lakini kutokujua ya kwamba aliye na nguvu ndani ya maisha ya mwanadamu ni Mungu aliyemuumba mwanadamu.
But knowing, without them knowing, he does not have strength in the life of a human. He is the Lord who created the human.
Yesu akasema, msiogope mtu anayeua mwili na hana uwezo juu ya roho.
And Jesus said, do not be afraid of a person who kills the and he does not have the power over the spirit.
Ogopa anayeua mwili na kuitia roho kwenye moto wa jehanamu.
Be afraid of the person. He kills the body and the spirit in fire. The fire of hell.
Mwenye uwezo juu ya mwili na juu ya roho anaweza hukumu roho yako kwenye mauti ya milele.
The one who has power over the body and over the spirit. He can kill your spirit in the life of hell.
Yesu akasema, kwa ulinzi wa kimungu, wale ambao wameokoka, ukisikia watu wanasema huyo mama si maombi peke yake, ina maana wamemjaribu, wametumana madawa, wametumana uchawi, lakini cha ajabu uchawi wao hujafaulu.
Jesus said, so heavenly protection, the people are served. If you hear people say, this woman is not about prayers, it means that they have tried, they have sent charms, they have used charms. But what amazed, their charms has not gone in.
Ina maana kuna watu walitumana uchawi wakiwa makanisani, wakawamaliza.
It means that Their people bewitched when they are in church, and they were killed.
Ukiona Balaam ameitwa kwenda kulaani wana wa Israeli, maandiko matakatifu anasema hivi, popote Balaam angeitwa kwenda kulaani, laana ingeshika.
If you see Balaam being called to go and curse the Israelites, the Holy Scripture says this. Anywhere up Balaam was called, the curse will get them.
Lakini tabia ya imani haijui kumwaibisha Mungu.
But the habit of faith, it does not know how to ashame God.
Haiwezi muaibisha Mungu.
It cannot ashame God.
Haiwezi kuaibisha wewe unayemwamini Mungu.
It cannot ashame you. The one who believes in God.
Mchawi anajua viwango vya Wakristo.
A witch doctor knows the level of Christian.
Waganga wanajua viwango vya Wakristo.
The witch doctors know the level of Christian.
Ndio maana Labani akasema, Balaamu akasema kwenye kitabu cha Hesabu mlango 25, akasema hivi, hakuna uchawi katika Israeli, wala hakuna uganga katika Yakobo.
And that's why he said, and Balaam said in the book of Numbers 23, he said this: there is no witchcraft over Israel, and there is no sorcery over Jacob.
Hakuna.
There is no sorcery.
Ina maana haiwezi fanya kazi.
It means it cannot work.
Ina maana baraka walizonazo si bidii yao, si madawa, ni mkono wa Bwana.
It means that the blessings they have, it is not with their ability, it's not of their charm, it is the hand of the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Amen.
Kitabu cha Petero, tunapoangalia picha hizi, mtumishi unaweza kusoma tu na Biblia nyingine hizi picha, watu wakiangalia kile tunazungumzia, watu wa imani.
In the book of Peter, as you're taking people of faith,
Huyu ndugu alikuja kwa mkutano,
this brother came to the meeting.
kwenye mikutano za Mombasa
In the meeting that we had in Mombasa of every month,
za kila mwezi, akaamini sauti ya Mungu,
and he believed in the voice of the Lord, and he believed in the word of God, and he came with faith.
akaamini neno la Mungu, na alikuja akiwa na imani. Alikuja na imani ya kupokea, alikuja na imani ya kufunguliwa.
He came with the faith of receiving. He came with the faith of being delivered.
Roho Mtakatifu akanena, akasema, nenda ukapokee magari, nenda ukaongeze magari, nenda ukaongeze biashara.
And the Holy Spirit spoke. And he said, go and receive cars. Go and increase cars. Go and increase in your business.
Alipotoka hiyo ibada,
When he came out of the service,
hii ndiyo picha aliyonitumia,
this is the photo that he sent me.
na hiyo picha ndio ilifanya kanipigia simu.
And that photo is the one that made him to call me.
Hebu picha ya gari nyingine, nini picha nyingine? Yes, yeah. Hii ni trailer ama ni Probox?
This is a trailer or a Probox?
Ni trailer ama ni Probox? Wale tumo kanisani.
Trailer.
Mama karibu, Miss Pastor, karibuni sana. Karibuni sana nyote wateule. Karibuni sana. Hii ni trailer ama ni Probox?
Is this a trailer or a Probox?
Nini kimeumba hii trailer?
What has created this trailer?
Sio maombi, imani.
It is not about prayer. It is faith.
Nasema hivi, kile unachokitafuta kuna mtu ako nacho.
I am saying this. Whatever that you're looking for, there is somebody who has it.
Na ndio maana wanasema miongoni mwa wahubiri waliobarikiwa, miongoni mwa wahubiri walioinuliwa na Mungu kwa neema ya Mungu, miongoni mwa wahubiri waliobarikiwa na Bwana niko ndani.
And that's why I always say, among the preachers that are blessed, among the preachers that the Lord has uplifted by the grace of God, among the preachers that the Lord has blessed, I am among them.
Maana imani yangu ni kwamba hata kama kwa sasa naonekana sina chochote, naiona kesho yangu.
Because my faith is that even if by now I am seeing I don't have I am seeing my tomorrow, having our TV station, having our radio station.
Naona tukiwa na TV station, tukiwa na radio station, naona nikipaa na chopa, nahubiri na chopa, naona nikitembea mataifa.
I see flying, preaching in the chopper. I see walking in the shout hallelujah.
Sema haleluya. Sio maringo, ni imani inaniambia.
It is not about boasting. It is faith that is telling me that.
Yesu akasema
Jesus said,
Yesu akasema hivi, wale watakaoniamini, si wale wataombewa, wale watakaoniamini watafanya kazi kubwa kuliko kazi niliyofanya.
and Jesus said this, those who believe in me, not those who will be prayed for, those who will believe in me, they will do exploits more than the work that I did.
Nina imani katika huduma hii, Mungu atafufua wafu, Mungu ataamsha maiti.
I have faith in this ministry that the Lord will bring to life. The Lord will bring the dead to life.
Yesu alisema kwenye kitabu cha Mathayo mlango wake wa 10 mstari wa 8, akasema fufueni wafu, takaseni wakoma.
Jesus said in the book of Matthew, Matthew chapter 10 verse 8, and he said, I rise, bring the dead, cleanse the lepers.
Fufueni wafu, takaseni wakoma, ponyeni wagonjwa.
I bring the dead to life, cleanse the lepers, heal the sick.
Akasema bure mlipewa, bure toeni.
And he said, freely you are given, and free you will give now.
Yani bure tulipewa, huduma tumepewa bure, neema tumepewa bure, neema tupeane bure.
Yes, free we were given. The ministry will be given freely. Grace will be given freely. And we should give it.
Naiachilia neema ya Bwana kwako, naiachilia usiku wa leo.
I release the grace of God to you. I release it to you tonight.
Natangaza kwa damu ya mwana kondoo, watu wenye imani, na kuhamisha nyumba ya mabati, na kuhamisha bedi sita, nahamisha watu nyumba za mabati, na kuhamisha nyumba unakaa, natabiri mashamba, natangaza ploti, natangaza biashara kubwa, Watu wa imani,
I declare the blood of Jesus, people of faith. I am shifting your mabati house. You are shifting I am shifting people about in the house that you live. I prophesy land. I declare Lord. I declare big
People of faith, I put the business in your hand, putting marriage in your hand, putting children in your hand, putting money in your hand, putting fortunes in your hand.
ninaweka biashara kwa mikono yako, ninaweka ndoa kwa mikono yako, ninaweka watoto kwa mikono yako, ninaweka pesa kwa mikono yako, ninaweka mali kwa mikono yako. Sema power.
Shout power.
Mathayo 10:8 nasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mumepata bure, toeni bure. Haya, hizi ahadi ni za watu wa imani, si wagonjwa.
These promises are the people of faith, not the sick.
Hapa watu wa imani, si wagonjwa, ni za watu wa imani.
People of faith, not the sick people. It is of the people of faith.
Watu wa imani wanaweza demote manager wakajipromote wenyewe.
People of faith, they can demote a manager and they can promote themselves.
Hey, hey, hujanielewa.
Hallelujah.
Watu wa imani wanaweza piga watu transfer.
The people of faith, they can't make transfer people.
Wanapiga namna gani?
How do they do it?
Wakati imani yao imeamua ya kwamba huyu mtu lazima aondoke hapa niinuliwe, huyu mtu ananizuia.
Anytime their faith has decided that this person has to leave here for me to be promoted, this person that is stopping me, faith can make that person can get into and he steals that person.
Imani inaweza sababisha huyo mtu akaingiwa na tamaa na akaiba. Kama hataiba, anaanza kuchelewa kazini.
If they will not steal, they start coming late to work.
Kama hatachelewa, anaanza kiburi na madharau.
If they not come late to work, they start having pride and despise.
Na ile imani inaitisha kikao, bodi inakaa, ikikaa inaamua huyu adimotiwe ama apigwe transfer.
And that faith, the faith calls for a meeting. The board have some meeting. When they have a meeting, they decide that this person should be demoted or they should be transferred.
Kumbe ni mtu wa imani analetwa hapo.
But a person of faith is being brought there.
Imani inaamua kama hautakaa, inaleta mtu ambaye atasapoti maisha yako, mtu ambaye atasapoti imani yako, mtu ambaye atakufeva kazini, mtu ambaye atakupendelea, mtu ambaye ataongea kwa niaba yako.
Faith decides if you'll not stay there, it brings a person that is going to support your life. A person that is going to support your faith. A person that is going to favor you in your workplace. A person that is going to show you favor. A person that will speak on your behalf.
Natangaza leo, watu wa imani, ninanena usiku wa leo, anga yako inabadilika.
I declare today, people of faith, I speak tonight, your realms are changing.
Natangaza uchumi inabadilika.
I declare your financial power.
Sema power. Hii ni imani.
There is faith.
Tunaongea kuhusu imani, ninaamua ulinzi utakaopata.
We are speaking about faith and the protection
Kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Hebu soma mtumishi.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Yaani ulinzi wetu,
That our protection,
tunafahamu ya kwamba kwenye kila taifa
we understand that in every nation,
inacholinda taifa hilo ni majeshi.
whatever that is protecting that nation is the soldier.
Mipaka ya Kenya inalindwa na majeshi ya Kenya.
The borders of Kenya is protected by the army of Kenya.
Mipaka ya Tanzania inalindwa na majeshi ya Tanzania.
The borders of Tanzania is being protected by the army of Tanzania.
Mipaka ya Marekani inalindwa na jeshi la Amerika.
The borders of America is being protected by the army of America.
Mipaka ya Sudani,
The borders of Sudan, the borders of Sudan
mipaka ya Sudani inalindwa na jeshi la Sudani.
is being protected by the army of Sudan.
Na watu waliookoka si malaika na kulinda.
And the people who are saved, it is not the angel that is protecting.
Nataka nikusaidie.
I want to help you today.
Imani yako ndiyo inamleta malaika.
Your faith is the one that brings the angel.
Kama hauna imani na Mungu ya kwamba atakupatia ulinzi, aweza akatuma malaika.
If you don't have faith with the Lord that is going to give you protection, he cannot send his angel.
Imani ndiyo itaamua Mungu atatumana malaika.
Faith is the one that will decide that will the Lord send the angel.
Maandiko yanasema ya kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo kuwalinda wale wamchao.
The scripture says The angel of the Lord, he comes and makes quarters to protect those who serve him.
Wanapiga kambi kuwalinda wale waliookoka.
They come and come to protect those who are saved.
Kwa sababu gani?
Why?
Ya imani yao, si kwa sababu ni Wakristo.
Because of their faith, not because of their Christians.
Naomba leo nikusaidie, asikudanganye mtu yeyote.
I want to help you today. No one lied to you.
Mungu halindi watu kwa sababu wameokoka.
The Lord does not protect people because they are saved.
Analinda watu kwa sababu wana imani na Mungu mwenyewe, wana imani na ulinzi wa kimungu, wana imani na nguvu za Bwana.
He protects people because they have faith with the Lord. They have faith with the protection of God. They have faith with the power.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Imani yako ndio inaamua aina ya ulinzi.
Your faith is the one that decides the kind of protection.
Ulinzi wa biashara, ulinzi wa ndoa.
The protection in your marriage.
Natangaza leo ulinzi wa watoto wako, ulinzi wa ndugu zako, ulinzi wa wazazi wako, ulinzi wa shamba lako, sio umbwa kali.
I declare tonight the protection of your protection over your protection over your partner, protection to your land. Not the great dogs.
Wapendwa, CCTV hailindi.
Brethren, CCTV does not protect people.
Quickmart haingevunjwa juzi.
Quick mats will not be broken just the other day.
CCTV ingekataa, msivunje.
The CCTV that will not break down, but people broke into it.
Lakini watu waliingia ndani. CCTV hailindi.
The CCTVs, it does not protect.
Ni vizuri kuweka ndio, lakini hailindi.
It is good, yes, to put, but it does not protect anything.
Kwa sababu gani?
Why?
Mimi naongea mambo ya rohoni.
I'm speaking about spiritual things.
CCTV haiwezi ona pepo,
CCTV cannot see the demons.
haiwezi ona mganga, haiwezi ona uchawi.
It cannot see a witch doctor. It cannot see a witchcraft.
CCTV ni nzuri kwa mambo ya mwilini, mambo ya kimwili, mambo ya mwilini, sio mambo ya rohoni.
CCTV, it is good of the physical body, of the physical thing, of the physical thing, not of the spiritual things.
CCTV haiwezi kuzuia bundi ya mchawi, haiwezi kuzuia kifafa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya HIV, magonjwa ya magoti,
CCTV, it cannot stop the past. It cannot stop leprosy. It cannot stop cancer. It cannot stop pressure. It cannot stop diabetes. It cannot stop diabetes. It cannot stop arthritis.
magonjwa ya goita, uvimbe wa kichwa.
It cannot stop goiter. It cannot stop the tumor.
CCTV haiwezi zuia,
CCTV cannot stop it.
lakini imani itakataa, itakataa.
But faith will stop that. Will stop it.
Ona ilivyokataa kwa Ayubu, ikasema hata kama utagusa mwili, roho yake hautaigusa, atagonjeka lakini hatakufa.
See how it stopped in Job. It said, even if you touch God, you will not touch his soul. He will get sick, but will not die.
Maana kugonjeka sio kufa.
Because getting sick is not dying.
Kuna watu wanakufa bila kuwa wagonjwa.
People are getting die.
Na tangaza ya kwamba ugonjwa huo hautakuua, hautakuua, hautaua ndugu yako wala watoto wako.
I declare that sickness will not kill you. That sickness will not kill you. Will not kill your brother. Not even your children.
Hilo tatizo halitakumaliza.
That problem will not kill you.
Nimetumwa nitangaze, natabiria watu usiku wa leo, naituma imani yako.
Been sent to declare. I'm prophesying to that tonight I'm sending your faith.
Imani iwe panga, nageuza imani yako inakuwa panga, inakata magonjwa, inakata mapepo, inakata uchawi, inakata roho ya madeni waliopanga mabaya.
The faith has I change your faith. That is becoming a sword, cutting every sickness. It is cutting demons. It is cutting cutting the spirit of death. They want plan bad things that you may not prosper.
Usiwe tajiri. Kuna watu wanakataa usiweze kutajirika.
There are people are denied. You will not prosper.
Nimetumwa nikwambie, remain, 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 remain kuwa juu, remain kwenye imani, remain kwenye imani, kaa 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 juu peke yake, usikubali kuwa chini.
Sent to tell you. Remain, remain, remain. Remain being high. Remain in faith. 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 Do not allow to I declare by your faith.
Natangaza kwa imani yako, tangaza kwa imani yako, utakula unachotaka, utavaa unachotaka, utakula unachotaka, utavaa unachotaka.
By your faith. You'll eat what you want. You'll dress what you want. You'll eat what you want. You'll dress whatever you want.
Sioni watu kanisani.
I don't see people in the church.
Nasema hivi, utakula unachotaka, utavaa unachotaka, utaendesha unachotaka.
I'm saying this. You will eat whatever you want. You will dress whatever you want. You'll drive whatever you want.
Natangaza ya kwamba kwa imani yako unamwamini Bwana kwamba mtoto wako atende university, kwamba
I declare that by your faith, you are believing in the Lord that your child will go to the university, that your child, that your child, you will invest to your children.
mwanao utainvesti kwa watoto wako. Investment yako ni juu ya watoto wako.
Invest. It is over your children.
Natangaza ya kwamba watasoma ile shule umetaka kwa imani yako, hata kama ni ya pesa nyingi.
I declare that they will go to school, the school that you want, by your faith. Even if it is a great school, we believe in the Lord.
Tunamwamini Bwana, watoto wetu watasoma, wanangu watasoma.
Our children will educate. My children will be educated.
Natangaza ya kwamba kwa imani yangu, elimu niliyokosa watoto wangu wataipata mara 100.
I declare by my faith, the education didn't get, my children will get it Child, my children will go far.
Watoto wangu watafika mbali. Watoto wangu hawatazuiliwa na madhabahu ya familia na madhabahu ya wachawi na maagano ya waganga.
My children will not be stopped with the altars of the family, with the altars of the sorcerers, with the covenant of the witch doctors.
Inatangaza, inuka leo, inuka na uangaze.
I declare, arise today, arise today, let the generation of your the fruit of your womb is blessed.
Kizazi cha tumbo lako, kizazi cha tumbo lako kimebarikiwa. Uzao wa damu yako umebarikiwa.
The fruit of your blood is blessed.
Mawazo ya moyo wako yamebarikiwa.
The mind of your heart is blessed.
Si kwa maombi, ni kwa imani.
Not by prayer, it is by faith.
Si kwa huruma, sio huruma, ni kwa imani.
Not by mercy, not by mercy. It is by prayer, not by mercy of people, not by pity of people, but by faith.
Si kwa huruma za watu, sio huruma za watu, bali ni kwa imani. Natangaza ni kwa imani.
I declare by faith.
Tangaza kwa imani.
I declare by faith.
Tangaza kwa imani yako.
I declare by your faith.
Usiye na ndoa utaolewa.
You do not have marriage, you'll be married.
Usiye na mtoto utapata watoto.
You do not have a child, you'll have children.
Natangaza ulinzi.
I declare protection when you travel in this December, in this November, by faith, there is no accident.
Ukisafiri Disemba hii, Novemba hii, kwa imani hakuna ajali, hakuna ajali.
There is no accident.
Imani yako haitaruhusu, haitaruhusu mabaya.
Your faith will not allow it. Will not allow bad things.
Imani yako itakataa, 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 itakataa ajali, ikatae ajali.
Your faith will deny it. Will stop it. It will stop it. It will stop accident. It will stop accident.
Imani yako kwa jina la Yesu.
Your faith in the name of Jesus.
Kile unachokiri kwa kinywa chako,
Whatever you're confessing by your mouth, anything you confess in your mouth, and by faith, I declare let it happen.
chochote unakiri kwa kinywa chako na kwa imani, natangaza na kiwe, natangaza kiwe, natangaza kiwe, natangaza Bwana katika madhabahu haya yalete majibu ya watu kwenye haya madhabahu kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Let it happen. Let it be so. Let it be so. In this altar, and they bring the answer to your people. In this altar, the name of Jesus, the Son of the Living God, this altar may bring answers.
Haya madhabahu yalete majibu ya watu, uzima wa watu, ndoa za watu, biashara za watu.
The life of people, marriages of people, businesses of people.
Natangaza Bwana, wanangu wa kiroho hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa.
I declare, Lord, my spiritual sons will not be the tail. They will be the head.
Wanangu wa kiroho sio mkia, natangaza muwe kichwa.
My spiritual sons, they are not the tail. I declare may you be the head.
Wanangu wa kiroho, natangaza muwe kichwa.
My spiritual son, I declare may you be the head.
Hamutakuwa mkia, hamutakuwa mkia, hamtakuwa mkia.
You not be the tail. You not be the tail. You will not be the tail.
Natangaza muwe kichwa.
I declare may you be the head.
Kichwa kwenye biashara, kichwa kwenye biashara, kichwa kwenye uongozi, kichwa kusomesha watoto, kichwa kwenye uchumi, kichwa kwenye afya, kichwa kwenye amani, kichwa kwenye furaha, kichwa kwenye upendo, kichwa kwenye ndoa.
The head to your business. Head to your business. Head to your leadership. Head taking your school. Head in your finance. Head in your peace. Head in your peace. Head in your happiness. Head in your love. Head in your marriage.
Natangaza wanangu wa kiroho, masomo ya watoto wenu hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa.
I declare my spiritual son, this education of your children, they will not be the tail. They will be the head.
Watoto wetu hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa.
Your children will not be the tail, will be the head.
Natangaza ya kwamba maono yangu, maono yangu, maono yangu hayatakuwa mkia, yatakuwa kichwa.
I declare my vision, my vision, my vision will not be the tail. It will be the head.
Maono yako hayatakuwa mkia, yatakuwa kichwa.
My vision will not be the tail. It will be the head.
Rafiki zako unaoombea, unaoombea kwa imani hawatakuwa mkia, watakuwa kichwa, watakuwa kichwa.
Your friend that you pray for, that you pray for, by faith, they will not be the tail. They will be the head. They will be the head.
Natangaza usiku wa leo ya kwamba huduma yako iwe kichwa, iwe kichwa.
I declare tonight that your ministry, let it be the head.
Natangaza maono yako.
I declare your vision.
Nataka watu walio tayari kufanyika kichwa.
I want people who are ready to become the head.
Natangaza usiku wa leo kwa jina la Bwana majeshi.
I declare tonight, in the mighty name of the Lord, Jesus said, if you pray by faith, you believe it shall happen.
Yesu akasema, mkiomba kwa imani, amini mnapokea, amini tunapewa.
Believe you are getting it.
Watu wanaomba kwa imani, maandiko yanasema watapokea.
People pray by faith. The Bible says they will receive the faith that is bringing Jesus our needs from the Lord.
Imani ndiyo inayotupokeza mahitaji yetu kutoka kwa Mungu. Imani ndiyo inayotuletea majibu yetu kutoka mbinguni.
Faith, it is the one that brings our answers from heaven.
Natangaza usiku wa leo kwa damu ya mwana kondoo, huyu aliye nyumbani, huyu aliye kanisani, ninaamuru magari, magari ya kufuata.
I declare tonight, by the blood of the Lamb, anyone at home, anyone in the church, I declare cars to the ones who want cars, the one who want business, the one who wants marriage, who wants a child, anyone who wants a child, anyone who wants a child, anyone who wants a child, I prophesy to you tonight that I hear like this, season like this, may you have a child.
Anayetaka magari, anayetaka biashara, anayetaka ndoa, anayetaka mtoto, anayetaka mtoto, anayetaka mtoto, anayetaka mtoto. Ninakutabiria ni usiku wa leo ya kwamba mwakani majira kama haya huwa na mwana, majira kama haya huwa na mtoto, majira kama haya huwa na boma, huwa na
A time like this, may you have a child. A time like this, may you have a family.
Familia, uwe na ndoa, uwe na biashara, uwe na uchumba, uwe na gari yako.
May you have a family. May you have a marriage. May you have a business. May you have relationship. May you have your car.
Natangaza Bwana, huduma hii Baba inapanuka, Yesu inapanuka.
I declare this ministry, it is expanding. It is expanding.
Natangaza Bwana, haya maono ni mto, haya maono ni mto, mto wa uzima, mto wa uzima.
I declare this vision, the vision, this vision is fire. It is the life of the river of life.
Huu ni mto wa uzima, moto unapita, moto wa uzima, moto unapita, moto wa uzima unaleta uzima kwenye biashara, unaleta uzima kwenye ndoa, unaleta uzima kwenye uchumba, unaleta uzima kwenye baraka, unaleta uzima kwa taifa la Kenya, unaleta uzima kwa serikali, unaleta uzima kwa huduma yako, unaleta uzima kwa afya yako.
This is the river of life. The river is passing. The river of life. The river is passing. The river of life is bringing life to your business. It is bringing life to your marriage. Bringing life to your business. Bringing life to your blessing. Bringing life to the nation of Kenya. Bringing life to the government. Bringing life to your ministry. Bringing life to your health.
Moto wa uzima, natangaza uzima, inanena uzima, moto wa uzima, moto unapita.
The ministry. The life. I speak life. The river of life. The river is passing.
Chochote kiliuawa naona kikiwa hai, chochote wameua kinakuwa hai, maana kuna mto, moto unapita kwa watu wa imani.
Anything that was killed, I see it alive. Anything they have killed, it is coming back to life because there is a river. A river is passing to the people of faith.
Yesu akasema mkiamini, katika Yohana akasema wale watamwamini mito ya maji itatoka ndani mwao.
Jesus said, if you believe in John, he said, those who believe, the rivers of living water will come out of them.
Yesu akatangaza kwenye Yohana mlango wa 6 akasema ya kwamba wale wataamini mito ya maji itatoka ndani mwao, mito ya maji itatoka ndani mwao.
Jesus declared in the book of John, chapter 6, he said, those who believe in him, the rivers of living water will come out of them. The rivers of living water will come in them.
Alimaanisha Roho Mtakatifu, alimaanisha hiyo mito ni Roho.
It means that the Holy Spirit, he meant the river, the Spirit of the Lord is the river, the river of life, the Spirit of God.
Roho wa Bwana ndiye mto, ndiye mito ya uzima. Roho wa Bwana natangaza leo anajaza watu wakiwa nyumbani, anajaza watu wakiwa kanisani, anajaza watu wakiwa kwa barabara, anajaza watu wakiwa kwa ndoa, anajaza watu wakiwa hospitalini, wakiwa gerezani,
I declare, is filling people at home, is filling people at church, he's filling people in their roads, he's filling people in their marriages, he's filling people in the hospital, in the prisons, in the prisons, in the prisons.
wakiwa gerezani, wakiwa gerezani, wanajazwa katika jina la Bwana.
They're being filled in the name of Jesus.
Yohana 7:38 akasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
The book of John 7:38.
Amwaminie Yesu.
Anyone who believes in him.
Unaona kinachomleta Roho Mtakatifu
What brings the Holy Spirit?
sio maombi peke yake.
It is not about prayers.
Lazima uchanganye maombi na imani.
You have to connect your prayer with faith, because the Holy Spirit, he cannot come when you don't call him.
Maana Roho Mtakatifu hawezi kuja bila kumuita. Lazima muite.
You have to invite him.
Na hamuiti kwa jina la Mwenyezi Mungu.
You don't call him by the name of the Lord.
Hatumuiti kwa jina la Mwenyezi Mungu.
We don't call him with the name of the Lord.
Mwenyezi Mungu tunamuita kwa jina la Yesu.
We call him in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Maana maandiko yanasema ni Yesu peke yake Mungu alimheshimisha, akampa jina kuu lipitalo majina yote, ya kwamba kwa jina lake, kwa jina lake kila goti,
Because the scripture says it is only Jesus. He's the one who was honored. He gave him a great name, a name that is above all names. That in his name, in his name, every knee.
akasema kwa jina la Yesu, akasema hivi, kila goti itapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi.
And he said, in the name of Jesus, and he said this, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is the Lord and the Savior.
Natangaza usiku wa leo watu wanajazwa.
I declare tonight, people are being filled.
Natangaza leo, naita mito ya maji, mito ya vipawa, mito ya vipawa.
I declare tonight, I call the rivers of water, the rivers of peace, the rivers of peace.
Natangaza usiku wa leo kuna watu Bwana anawajaza, kuna watu watatabiri.
I declare tonight, people the Lord is filling them. That people prophesy.
Naomba uwe nabii, huwa nabii, nabii wa boma yako, nabii wa ndoa yako, nabii wa biashara.
I pray that may you become a prophet in your family, the prophet of your marriage, prophet of your business.
Natangaza usiku wa leo uwe nabii kwa watoto wako, kwa taifa lako, kwa wazazi wako.
I declare tonight, may you become a prophet to your children, to your nation, to your parents.
Natangaza mito ya maji, mito ya maji, mito ya maji, mito ya maji inaleta ulinzi, ulinzi wa kiroho.
I declare the rivers of living water, rivers of living water, rivers of living water, rivers of living water. It is bringing protection, protection.
Kila takataka za shetani mito inaondoa kila takataka, takataka za magonjwa, takataka za mapepo, takataka Za uchawi, takataka za madeni, takataka za laana, takataka za waganga, takataka za pombe, takataka za bangi, takataka za miraa, takataka za ogoro, takataka za tumbaku, takataka zinaondolewa, takataka zinaondolewa, takataka zinaondolewa, takataka zinaondolewa, takataka zinaondolewa kwa damu ya mwana kondoo.
Every dirtiness of the enemy, the rivers bring every dirty, the dirty of sicknesses, the dirtiness of demons, The dirty of sickness, the dirty of death, the dirty of curse, the dirtiness of the sorcery, dirtiness of drunkenness, dirtiness of alcohol, dirtiness of alcohol, dirtiness of bhang, dirtiness of tobacco. They're being taken away. Dirtiness is being taken away. Dirtiness is being taken. It is being taken away. In the mighty blood, I declare rivers of living, rivers of prayer.
Natangaza mito, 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 natangaza mito ya maombi. Kuna watu wanapokea neema ya maombi.
The people are receiving the grace of prayer.
Natangaza kujazwa, natangaza kujazwa.
I declare fillment. I declare being filled.
Ukiwa hapo nyumbani, tunatangaza kujazwa.
Wherever you are, we declare being filled.
Ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa ndani ya gari, natabiri usiku wa leo, mahali mito inapita, popote maji yanapita, popote mto unapita, kuna kuwaga na mafuriko.
In your house, in the car. I declare tonight, where rivers is passing, where water is passing, where river is passing, there is drought.
Kuna watu wanabebwa na mafuriko, nyumba zinabebwa na mafuriko, miti inabebwa na mafuriko.
There are people carried by flood. Houses are being carried. Trees are being carried.
Natangaza usiku wa leo, natangaza usiku wa leo, ayayayayaya, natangaza usiku wa leo, mito ya unabii, mito ya unabii, mito ya miujiza, mito ya miujiza.
I declare tonight. I declare tonight. Yeah. I declare tonight. The rivers of prophet, rivers of hope, the rivers of miracles, the rivers of miracles.
Ninahisi nguvu za Bwana.
I feel the power of God.
Kuna mapepo wanatoka, kuna majini wanatoka, kuna mapepo wanatoka.
The demons are coming out. Demons are coming out. Demons are coming out.
Popote pepo alipo, popote kuna majini, popote kuna uchawi, popote kuna uganga, popote kuna ugonjwa, popote kuna madeni, roho ya madeni iliyokamata pesa yako, iliyokamata anga yako, moto unapita.
Where there's demon, where there's demon, where there's sorcery, where there's witchcraft, where there's sickness, where there's death, the spirit of death that took your money, that took your life, the river is passing.
Natangaza moto unapita.
I declare the river is passing.
Natangaza moto unapita.
I declare the rivers of living water.
Moto unapita kwa imani. Imani inaleta Roho Mtakatifu.
Faith is bringing the Holy Spirit.
Imani inaleta Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
Faith is bringing into our life.
Imani inaleta Roho wa Bwana, inaleta Roho Mtakatifu, inaleta kujazwa, inaleta vipawa.
Faith is bringing the Spirit. It brings the Holy Spirit. It brings to be filled. It brings gifts.
Natangaza pokea.
I declare receive.
Ninaona watu wanainuliwa.
I see people being uplifted in the realms of the Spirit.
Ninaona kwa ulimwengu wa roho unashangaza watu, unashangaza watu vile Mungu atakutumia, vile Mungu anatumika nawe.
You are amazing people. You are amazing people. The way the Lord will use you. The way the Lord will be using you.
Naona kwa ulimwengu wa roho.
I see the realm.
Natangaza usiku wa leo Baba, natangaza ibada ya Jumapili haitakuwa ya kawaida, ibada ya Mwatate, ya kwamba Bwana Baba, next week nitakuwa Mwatate Baba, pale Kitivo.
I declare tonight, Lord, I declare the Sunday service will not be an ordinary. The service that Lord, that next week I will be in Mwatate. Lord, in Kitivo.
Naita Kitivo, naita Kitivo, naita Mwatate.
I call Kitivo. I call Kitivo. I call Mwatate.
Tunaiunganisha na haya madhabahu, tunaita Hispania pale Pastor Agnes atakuwa, tunaita Kuria, tunaiunganisha na haya madhabahu.
We are connected with this altar. We call it Spanish. Where Pastor Mwatate, we are calling Puri. We are connected with this altar.
Tunatangaza Bwana mito ya miujiza, ubatizo Roho wa Bwana, mito ya uponyaji, mito ya uponyaji, mito ya uponyaji.
We are declaring the rivers of miracles, the baptism of the Holy Spirit, the rivers of healing, the rivers of healing, the rivers of healing.
Natangaza Bwana, revival Mwatate haitakuwa ya kawaida.
I declare, Lord, revival in Mwatate will not be an ordinary revival.
Semina ya wamama Bwana kule Majengo haitakuwa ya kawaida.
Other meetings in Majengo will not be an ordinary meeting.
Natangaza Bwana, kila ibada, kila mikutano Bwana iliyo mbele kwa damu ya mwana kondoo, tunatangaza Bwana, hata mkesha wa 31st Bwana mwaka huu Jehova hautakuwa kawaida.
I declare, Lord, every service, every meeting that is before us, in the mighty blood, we are declaring even the case of 31st in this year will not be an normal case.
Tunatangaza mito, tunatangaza mito Bwana, mito ya miujiza.
We are declaring we are declaring rivers of miracles.
Watu wanapokea deliverance wakiwa kwa ibada, wakiwa manyumbani, wakiwa kwa barabara, wanapokea deliverance, wanapokea uponyaji kwa damu ya mwana kondoo.
People are receiving in the service, in their home, in the road, receiving deliverance. They are receiving healing. Mighty blood.
Bwana tunaachilia, Bwana tunaachilia, Bwana tunaachilia, tunaachilia katika jina la Yesu.
Lord, we are releasing. We are releasing, Lord. We are releasing, Lord. We are releasing, Lord. In the name of Jesus.